Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Amma ba'd. Juzi tulisimama katika aya ya 72 na kuelekea 73. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Al - Anbiya aya 72. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin. Hiba min Allah, tunzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu amewapa. Wahabna lahu, alimpa yeye nani? Ibrahimu anaitwa juu amempa Ishaqa wa Yaquba nafilatan, na Yaqubu kama ni nyongeza. Yeye kaomba mtoto akapewa Ismail utu uzimani, akaomba tena akapewa pia na Ishaqa, na baina yao kama riwaya tunavyosema karibu miaka 14, 13, 14, 15 ndipo Bibi Sara alipozaa na yeye. Na yani ni kitu ambacho miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, miujiza ya kuzaliwa Yahya kwa Zakaria, miujiza ya kuzaliwa Isa kwa Bibi Maryam, miujiza ya Nabii Ibrahim kupata watoto utu uzimani. Alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibar Ismail wa Ishaq. Na yote haya kwa sababu inna rabbi la samiu dua, mwenye kusikia dua ya mwenye kuomba. Ama yujiba almutarra idha da'ahu, mwenye shida na haja anapotaka jambo, nani mwenye kujibu? Nani mwenye kuitikia wito? Mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hivyo wewe umeomba mtoto, tumekupa Ishaqa, lakini min wara Ishaq Yaqub, anakuja baada ya Ishaqa Yaqub. Na yote kwa sababu rabbi habli min as-salihin, aliomba nipe, nitunze, unigeye upande wako, nijalie nipate mtoto. Yani hiba kwa maana moja, maana moja kwa ujumla ni kwamba kumwomba mtu hiba hii kutoka nakupa basi, wahabna wahabna habna rabbi habli min ladunka dhurriyatan saliha, naomba Mwenyezi Mungu nipe dhuria kwa wema. Kwa hivyo akasema Yaquba, ikiwa maana ziada na tukakupa ziada Yaqub, ikiwa nafila ikiwa nafila maana atia, ataa min Allah, kipawa anachokupa Mwenyezi Mungu, ataa kutoka kwake, basi tumekupa wote wawili kwa nafila. Wa kullan, ili tukuridhishe zaidi, wa kullan, na wote hao jaalna, tukafanya salihin. Rabbi habli min as-salihin, khalas, wa kullan jaalna salihin. Yani jawabu swala kwa jawabu Yani anapoomba Nabii Suleiman baada ya kumsikia namla akiambia udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, ahisi watakuja kukanyageni kusageni sageni, la yahtimanna, kukusageni. Hata mdudu chungu anajua kwamba mili yao ya sandarusi ya glasi ina hutam, yani inavunjika vunjika, sio inayashiqanna kukusaga, kuvuruga, la yahtimanna, kuvuruga, na kiwiliwili chake ndio kilivyo anamla, mdudu chungu sio kama kwamba unavuruga unasaga kama unga, la, basi unavunjika. Hutam, hata ndege likilipuka pahala unaamba hutamu taira, vipande vipande vile katika katika, neno hutam ala ihtimanakum. Alisema nini Nabii Suleiman? Rabbi auzi'ni an ashkura, nipe fursa nikushukuru ya Rab, nijalie nikushukuru. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan. Kaomba nini? Kaomba nini? Auzini an ashkura ni'matak, nishukuru neema yako kwanza, alayya allati an'amta alayya wa ala walidayya, na kwa wazazi wangu.
Nipe fursa pia wa an amala salihan, nifanye neema amali njema tardha, unaridhika. Alafu nyingine akasema anasema nyingine wana tardha wadkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Hili jambo salihin kubwa sana, nitie kwa rehema zako, si kwa hodari wangu au kwa amali zangu au kwa ibada zangu, kwa rehema zako ya Rabb. Kwa hivyo hatuingii peponi ila kwa rehema za Mwenyezi Mungu na fadhila zake, sio kwa amali zetu. Amali ni sababu tu kajalia Mwenyezi Mungu, kuwekeni mizani, lakini hasa waingii ila kwa rehema zangu na fadhila zangu. Hivi ndivyo wanaosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo yani unitie, adkhilni birahmatika, kwa rehema zako, fi ndani ya yani niwe miongoni mwao, ndipo mundani fi ibadika salihin. Kwa hivyo alivyosema kwamba kula jaalna salihin, khalas ashavuka moja kwa moja peponi insha Allah. Wallahu yaj'alna min ahli aljanna insha Allah. Waja'alnahum a'immatan, tumesema aya hii waja'alnahum, na tukawafanya tukawajalia wawe ni aimma. Aimma ni maimamu, viongozi. Nani waja'alnahum? Tukasema ikiwa ja'alnahum hii kwamba ni wote toka kwanza visa vya mitume kwanza kutaja, tumemwita Musa tumempa nini? Musa Haruna tumempa Furqan na nini kama ilivyokuja juu Walaqad atayna Musa Haruna al-Furqan, alafu walaqad atayna Ibrahima rushdahu, alafu kisha nini baadaye Mwenyezi Mungu akamjalia watoto hao tukamwokoa yeye wa Lutan pamoja. Halafu akataja nini tena? Wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Ikiwa tutatazama wote hawa wajaalnahum aimmatan, hao wote Musa, Harun, Ibrahim, Lut na Ishaqa na Yaqub waliotajwa katika aya hizi zilizopita, jaalnahum wote ni aima, na wote kweli, wote viongozi, wote ni maimamu, wote ni mitume. Na hapa inapokusudiwa aima, yani kupewa kazi ya nini? Ya kulingania watu wao kwa amri kutoka kwa Mola wao. Aimmatan ndio ikaja pale aimmatan yahduna biamrina, wakiwaongoza wakiwaongoa watu kwa amri yetu. Ikiwa maana hiyo la, ikiwa hii inarudi wajaalnahum hapa tu wahabna lahu Ishaqa Yaquba nafila. Kwa hivyo wanaingia nani? Badala kwa mitume wote sita wanaingia Ibrahim na Ishaq na Yaqub. Kwa nini kwamba rai ya pili kwamba nini la alikusudiwa hapa Ibrahim na wanawe na mjukuu wake jaalnahum aimmatan, kwa sababu Lut katajwa peke yake aya inayofuatia wa Lutan atainahu Musa, walaqad ataina Musa Harun, walaqad ataina. Kwa hivyo walaqad ataina Lutan, lakini hapa imekuja kwa nini imetanguzwa Lutan hasa leo? Kwa nini mansuba bifathatin wa Lutan atainahu. Kwa hivyo ukimtoa Lut, yani waliokusudiwa jaalnahum Ibrahim na Ishaq na Yaqub, anakuwa Lut katoka na Musa hajuu. Kwa hivyo kipande hichi wajaalnahum aima kuhusu vizazi vya Nabii Ibrahim tu. Wanasema nini? The Abraham dynasty, sulalati Ibrahim. Sasa Ibrahim abul anbiya, kwa hivyo sulala, vizazi vyake, dynasty yake inaanza kutoka kwake mwenyewe Ismail na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huko Ishaqa, Yaquba, Yusuf, Haruna, Ayuba, Yunus, Dhulkifli, yani wengine wako zao Zakaria wa Yahya wa Isa, wanakujaza wote vizazi vya Bani Israil kutoka vizazi vya Yaqub, na yeye ndio Israil na vizazi vyake Banu Israil. Kwa hivyo hapa jaalnahum aimmatan, na tunaposema aimmatan bimaana yuqtada bihim, kama ni qudwa, kigezo na wenye kufuatwa. Kwa hivyo hapa qudwatan lahum. Na hapa tunaposema walidhalika Ibadur Rahman, wamesema nini katika Ibadur Rahman katika Surat Al-Furqan? Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama.
Tujalie sisi kama ni viongozi wa nini, wa wacha Mungu, tuwe mbele ili watufuate, sisi. Dua nzito sana jamani, dua waliomba Ibadur Rahman, walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama walladhina idha anfaqu lam yusrifu. Hii zote ayati zilizokuja mwisho baada sijda ya Surat Al-Furqan, zote tizama yale mambo yaliyotajwa kuhusu ibadu waja wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kawaita Ibadu Rahman, kawaita nini Ibadu Rahman. Moja katika maombi yao, walladhina yaquluna rabbana hab lana hiba, hiba kuwapea watoto wahaba li ala alkiba Ismail Ishaq, hiba kwamba nini, kutupe nini, tutunze ridha zako kwa kuwa mina salihina, kwa kuwa wawenye kuongoza vizazi vyao watoto wao katika mambo ya nini, ya kheri na maamrisho yako Mola. Tuko tayari kufuata maamrisho yako, lakini nataka msaada wako, tujalie sisi ndio mstari wa mbele. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, kila mmoja anaomba kwa wake zake na dhuria zake, vizazi vyake. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama, tujalie kama ni viongozi kwa wacha Mungu, tuwe mstari wa mbele. Na ilipokuja katika waidhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin katika surati al-Baqara, wakati alipomtia kwenye mitihani, akampa mtihani Nabii Ibrahim, Mola wake rabbuhu ibtala Ibrahim, alomtesti katika mtihani, faatamahunna, akatimiza zote 100% kapata ile mitihani aliyokuwa na Mola wake, kapasi kwamba ni mtu wa kheri, kila jambo anachoamrisha Mwenyezi Mungu anatekeleza ala akmalil wajhi, kwa njia iliyokuwa ya ukamilifu. Alipoambiwa hivyo, qala kasema nini? Akaambia waidh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, akatimiza zote. Qala inni ja'iluka linnasi imama, pale pale kapewa posti yake, kazi yake, tunakufanya wewe ndio imamu. Waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, kuanzia baba mtu Ibrahim na vizazi vyake. Ikiwa sisi tunasema kwamba hii nafila ni atia kwa yeye tu special ya Ibrahim na kizazi chake Ishaqa na Yaqubu na vizazi vyao. Kwa hivyo hapa kwa ile ombi lake aliomba kwamba nini, kasema alipoambiwa inni jailuka linasi imama, mbio mbio qala min dhurriyati, je, na vizazi vyangu. Anatamaa, anataka na watoto wake vizazi vyake vyote wajaliwe. Qala la yanalu ahdi dhalimin, madhalim haipati ahadi yangu ya kupewa utume, kwa sababu wamo ndani watakuwa wazuri na wamo watakuwa baya. Basi waliokuwa wema ndio watakaopata ahadi yangu kwa wajalia kwamba ni mitume. Kwa hivyo tunaona aya kama hivi, yahduna biamrina. Nini maana yake yahduna biamrina? Bimaana yad'una ila Allahi biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalia wao ndio kuweza kuongoza, wakawa watu walioelekea wakaongoka, wakawa viongozi, qudwa yuktada bihim, wakifatwa. Yaamuruna nasa bidinina, wanaamrisha watu kwa dini yetu. La yaamuruna kwamba wao hawaamrishi, la yaamuruna biahwai anfusihim, kwa matamanio ya nafsi zao abadan, wanafata kila wanachoamrisha na Mwenyezi Mungu. Na la yakunu alabdu imaman, mja hawezi kuwa ni kiongozi, ni imamu, hawezi kuwa kiongozi au imam hata yad'u ila amri llah. Imaman hapa ikiwa analingania watu kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa wahi uliomshukia, hivyo ndivyo anavyokuwa imamu. Halafu Tunaona hapa inafuatia nini? Aya inasema ni wa auhaina ilaihim fi'la alkhairat, na tukawashushia wahi, tukawafunulia ilaihim wao fi'la alkhairat, kwamba watende kheri. Wafanye nini? Watende kheri, fi'la alkhairati, watende kheri. Halafu nini tena jingine? Wa iqama salati, na washike sala, wasimamishe sala, sio yusalluna wasali tu. Wa iqama salati almudawamata fihi. Ilipokuja neno iqama salati, qad qamat as-sala, qad qamat as-sala, imeshakimu. Kwa hivyo itekelezeni ala akmal wajhi, kwa njia iliyokuwa ya ukamilifu. Kusimamisha sala ikasimama madhubuti, yenye good foundation, misingi mizuri, ile sala iliyotimia, sala iliyotimia kwa khushu na kwa ukamilifu wake na kwa ikhlas, na kutekeleza fardhi zote za sala na kutekeleza sunna zake na kutekeleza nini nguzo zake, na adabu zake, heshima zake, kila kitu kinaingia katika iqama sala. Naam. Lakini ingelikuja walladhina hum an salatihim sahun, ingekuja fi salatihim sahun, ingekuwa balaa. Sahun an salatihim, basi wale watu ambao ni yukadhibu bidin fadhalika yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'am miskin fawailun lilmusallina, wale wao wenye kusali, alladhina hum an salatihim sahun. Hawaipi umuhimu kabisa sala zao abadan, haupi yani hawajali sali kwa wakati wake. Mtu anainuka na sali ya dhuhuri na asri pamoja, au anangojea alasiri jua linashuka tu ndio ni, au sala imepita sala, au anasali Jumaa tu, au hawa wote hawasimamishi sala ipasavyo. Na mtu anakuja anasali akinama akiinuka tu kama jogoo, kama yani kurudika, kama jogoo wanavyodonoa, watu wako nasali. Kama ukiona tarawehi inasaliwa baadhi ya miji utastajabu. Sala rakaa mbili, basi ile dakika moja ifiki, ile alhamdu inasomwa abrakadabra, leo hujui kinasema nini. Nasikia amin, Allah akbar, Allah akbar. Hujaona sala hizo zipo sala hizi, wanafanya maskhara katika ibada. Kwa hivyo hapa unaposema iqamu salati, kutekeleza kusimamisha sala kama ipasavyo. Na iqama salati imetajwa katika aya hii, wa itaa zakati, na kutoa zaka. Taibu, mshataja fiili khairati ya Rab, naam ndio, lakini khairati hizi tumechagua vitu viwili hivi muhimu sana, wa iqama salati wa itaa zakati. Kutajwa vitu hivi as-sala wa zaka, na ilhali fiili alkhairati, kutenda mema yote, na hizi katika jumla ya kutenda mema wanaita min bab nini, atfi alkhas ala alam. Am kwa ujumla umetaja watu wote watahudhuria, na fulani pia na fulani atakuja, mimi nitakuja na mimi. Sasa ile kutaja na fulani anakuja, watu wote inatosha kutaja, lakini kumtaja mmoja hasa miongoni mwa wote kuonesha nini? Kuonesha heshima yake, sharaf. Na hapo kwa kama salati wa itaa zakati, kuonesha sharaf ya sala na zaka, na la pili kuonesha hii fadhila za vitu viwili miongoni mwa khairati zote zotaja, kuonesha sharafihima wa fadilatuhuma, na fadhila zake. Hii dalili fadlahuma ni kubwa sana, hata zimetajwa peke yao. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, ya malaika yatosha, lakini ruh pia tena Jibril mwenyewe, Jibril mwenyewe pia ataudhi. Ala, sasa ile ni bab ni atfi alkhas ala al-am, unaongeza kitu hasa kwa extra na kitu fulani pia sikimo katika am, katika jumla ndio, lakini mtaje in particular kwa ajili ya nini? Kuonesha umuhimu wake, kuonesha heshima yake. Kwa hivyo kufanya khairat na kufanya haya mambo mawili yote haya, halafu baadaye wakasema wakanu lana abidin.
Au sivyo? Wakanu lana abidin, baada ya kuwajalia wao ndio aima wakiongoza watu, wakiongoa watu kwa wahi unaoteremka kwao, na wakijihimiza wao na kuwahimiza watu wao fi'la alkhairat, na katika hizo iqama salati wa itaa zaka, hizi katika wajibat, katika khairat zote kuleta huququl abd, huququllah wa huququl ibad, kutekeleza wa fi'li khairat, yote katika mambo haya yote haya ni kufanya mambo hasab wa sheria ya dini inavyosema, na kama tulivyosema wa iqama salat, yani muhafadha ala salat, ala salat. Haya yote haya wakanu lana abidin, wakanu lana la lighairina, ikitangulizwa lana abidina, abidina lana, abiduna lana, ingelikuwa imekuja abiduna lana, lakini la, imetangulizwa lana, sio kwa mwingine au maabudu yote mwingine, la sisi tuabudu sisi. Wakanu lana abidin. Na alabidina hapa bimaana nini? Kwamba ibada zao zote kwa ikhlas kamili, kwa ikhlas kamili. Kwa hivyo inamalizikia aya hii, wakanu lana abidina, abidina mudimina ala alibadati, wakidaum na kuendelea daiman katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, ibadati ikiwa alqalbia za nyoyo, au ibadati alqaulia kwa kauli, au ibadati albadania kwa viungo, ibada zote wanazitimiza. Halafu inakuja aya walutan atainahu hukman wa ilma wanajainahu min alqarya allati kanat ta'malu alkhaba'ith innahum kanu qauma sawin fasiqin. Ukitazama maana mbio mbio, wa Lutan na Lut, sasa tunakuja habari zake na Lut, atainahu, tukampa hukman, tumempa nini? Tumempa hukumu, wa ilman, na ilmu, wanajainahu, kwanza atainahu hukma ilman, mambo mawili hayo. Halafu kisha wanajainahu, na tukamwokoa, wanajainahu, na tukamwokoa, min alqarya, na ule mji, allati, mji ambao kanat ta'malu alkhaba'is, mji ambao ulikuwa ukifanya maovu, alkhaba'is, maovu yote. Jamani, mji ndio unafanya maovu au watu wake? Ndio anasema Yasir Rushd rahmatullah alayhi, anasema kutajwa qarya sio qarya iliyofanya kitu maskini. Qarya amri inapo amri waweke watu juu ya ardhi yako, juu ya mgongo wako wanaweka, lakini wale watu wanaokaa ndio wafanya khabaish. Inama kutajwa hapa dalili ya kuonesha hakuna lesa, wote kwa pamoja, qarya nzima, mji mzima, kijiji kizima, dalili ya kuonesha wingi wa watu walikuwa wakifanya maasi, kwamba hata wakawatafuta walioamini na katekeleza mema huwakuti la moja moja hapa na pale. Hiyo ndio kusudio qarya, lakini hasa ahlul qarya. Tayib, alafu aya inasema nini? Wanajainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, na tukamwokoa na ule mji uliokuwa ukifanya alkhaba'ith, maovu. Innahum, hakika wao, kanu, walikuwa, qauma sawin fasiqin, walikuwa qaumu watu sawin, waovu. Sayi kinyume cha tayyib, tayyib wa sayi, kizuri kibaya, sayi. Kwa hivyo suu ni uovu. Wayuadhiba alladhi wayuadhiba almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikati dhanina billahi dhanna saw, Wakimdhani Mwenyezi Mungu dhana mbaya mbaya. Kwa hivyo sau maanake mbaya yote, lakini hapa ni amali mbaya, na kama tunavyojua uchafu wa qaumu Lut, watu wa Lut walikuwa wakifanya hapo, kanu qauma sawin, halafu isitoshe fasiqin, mafasiq, wachafu. Alfisq ni uchafu eh, kwa sema fasiqin. Hii kwa ujumla ni maana nini ya aya na Lutan. Sasa ukisema Lutan hapa iko tutoa katika aya wajaalnahum aimmatan kadhalika, hata na Lut pia jaalnahum min aimma. Tukileta wadhkur idh jaala Lutan, idh ataina Lutan, ukileta Lutan na Lut atainao, tumempa ataa min Allah, sio? Kwa hivyo Lutan pia akapata ataa, iko hutomuedi katika kino nafila, bimaana nini? Hawa tu peke yao, hawa tu familia hii tu katika Abraham dynasty, ufalme wa Nabii Ibrahim na vizazi vyake katika utume kupewa, basi hapa na Lut pia tumempa. Kwa hivyo hii ina support aya kwamba ndio alikusudiwa Ibrahim na vizazi vyake. Ama jaalnahum kama alisema rai wote tokea Musa na Haruna na Lut na nani wote hasi neno, lakini pia naye wacha tumtaje mibab nini kutaja dhikr khas atf khas ala al-am pia kwa umuhimu kuonyesha kwamba Lut amepata misukosuko mingi, watu wake wameanzisha mambo ambayo hawajaanzisha watu wengine kabla. Naam. Kwa hivyo hapa tukitizama maana haya kwamba na Lut tumempa hukmu, na hukmu bimaana nini? Kwamba aweze kuhukumu baina nasi, baina almutakhasimain, watu wanapokhasimiana, wanapogombana, akaweza kuhukumu. Hukmu fasl alqada baina alkhusum. Alhukm bimaana nini? Fasl alqada baina alkhusum, watu wanagombana, ukaweza kupitisha hukumu yako. Hii nini hukma? Na hii inahitajia hikma. Hukm hikma na hukum bimaana ufalme pia inakuja. Sasa hii unaweza kuchanganya maana zote imo katika ndani ya hukma. Halafu ilmu, na ilmu kwa nini? Kuweza kujua amri dini hii, kuweza kujua yote yanayohusiana na dini yake, ilmu. Kwa hivyo kila anachokisema ana ushahidi kwamba haya ndio aliopewa na Mwenyezi Mungu. Ina maana makanu yantiquna ala ahwaahum, hawakuwa wakisema kwa wapendavyo wao. Yaani walikuwa hata wengine katika maulama wanajadiliana, hal kila kinachosemwa na mtume ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Hakuna ijtihad minhum. Kuna waliosema kuna waliosema la. Tutazungumza mbele baadaye, lakini hapa tukitizama sisi utaona kwamba kupewa hukumu na ilmu khalas ni ndo njiani katika kwenda kwenye utume, au sio? Na baadaye ndo akatimiziwa kwa utume. Walutan ataina hukman wa ilma, sawa. Halafu baadaye akaongoza watu, akaongoa walioongoka, lakini kidogo sana, na ikawa mji mzima ukate mji wa Sadum. Neno Sadum ni kijiji alichokuwa kiishi Lut na watu wake, na Sodom na Gomora na miji minne ambayo ilikuwa inajulikana kama ni miji ambayo ilikuwa ikikaa kwa Lut, lakini zaidi hii Sodom. Unajua kwa Kiingereza wametumia neno Sodom, jina la mji huu, hata kile kitendo cha wanaume kwa wanaume huitwa Sodomite. Waita nini? Sodomite, kama kitendo kilichokuwa kikifanyika katika eneo la Sodom. Naona. Lakini kuna maneno mengine pia yanatumika Lakini hili moja na unatumika nini? Amali qaumi Lut. Wallahi kumtaja Lut katika amali hii mbaya, wanaume kwa wanaume, unaona kama unamtia ila jina lake Lut Subhanallah. Lakini aya zimetaja kwa wingi masala nini, kanu yamalun khaba'ith, ityanu dhukrana fi adbarihim, kuwajia wanaume kwa nyuma, wanaume kwa wanaume kwa nyuma. Na ndio kwa maana hapa juu ikasema nini? Ikasema Waluta hukma ilmu wanajaynahu min alqarya allati kanat ta'malu alkhaba'ith. Kuna khaba'ith gani zaidi kuliko hiyo? Innahum kanu qauma sawin, wakifanya machafu hakika walikuwa kaumu waovu.
Pamoja. Kipande hichi inshallah tutaelezea na baadhi ya ayati sehemu nyinginezo kwa darsa ijayo, ili ipate kufahamika zaidi. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.